Neno kwa mashabiki wa Yanga.
Kwanza tunatakiwa tuwe wapole, tusiwe na mchecheto. Uwezekano wa kumpiga Ibenge tunao, kwa sababu katutesa sana, na sisi sasa hivi tunakata rufaa. Ibenge lazima tumtindwe kwake kule kule.
Nini kinakupa imani sana safari kwamba mtamfunga?
Yanga kwa vizuri sasa hivi. Mara kwanza alikuwepo hapo sawa, kwa sababu kocha akaja mgeni, kocha ajui wa kumpanga nani. Akikuwa sasa hivi fresh kabisa. Wananipa tumaini.
Yeah. Na ukizingatia kwa mfano mchezaji kama Stephane Aziz Ki ambaye mwanzoni alionekana ana msimu mgumu sana, alionekana yuko slow. Sasa hivi kiwango kimeimarika. Mzungumzie Stephane Aziz Ki kwa ufupi.
Kiukweli Aziz Ki sasa hivi anajitahidi. Mara ya kwanza kocha alivyokuja hajui wa kumpanga nani, wa kumuingiza nani, alichanganyikiwa yeye mwenyewe kwanza, jambo la kwanza. Sasa hivi yuko vizuri. Aziz Ki anacheza vizuri na yule anatupa tumaini. Sio yule, wachezaji wote wanatupa tumaini.
Unadhani Yanga itafika hatua gani msimu huu katika ligi ya mabingwa ukizingatia mliishia robo finali msimu uliopita?
Hii sisi tunachukua kombe. Uhakika kuchukua kombe tunao.
Kwa nini labda kuna Al Ahly, kumbuka kuna Esperance, kuna Belouizdad, timu
hao wengine wanakuja kufia hapa hapa. Yule alobaki nani yule Ibenge anakufia kule, wale wengine wanakuja kufia hapo Taifa. Uhakika tunao.
Nashukuru.